Hello, mambo vipi? Hilo ndo vibe la mashabiki wa klabu ya Simba katika dimba hili la Mkapa. Mchezo umemalizika Simba 3 Singida Big Stars 1. Wanasema alkisasul haki, kisasi siku zote ni haki. Na hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapa. Nakwenda kuzungumza nao maneno machache. Mimi naitwa Hamisi JR. Eh bana, mambo vipi?
Shwari vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Maisha yanaendaje?
Mambo freshi.
Mmeshinda goli 3-1 dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa kisasi leo. Unaonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, nashukuru Mungu tumecheza vizuri. Nashukuru Mungu sana tumecheza vizuri. Na magoli matatu.
Mchezo leo umeonesha uwezo mkubwa kwa wachezaji. Wameshinda lakini wameonesha uwezo mkubwa. Kama shabiki, nini ambacho unapenda kukizungumza?
Sisi kama mashabiki kwanza tunamshukuru sana kocha kurudi. Tunamshukuru sana kocha kurudi, alafu pili tunawashukuru sana wachezaji wetu. Huu ndio mpira. Mpira sex football ndio hili. Hii ndio sex football yenyewe.
Nikushukuru sana.
Asante.
Eh bana, huyu hapa Big mwenyewe, Big wa Simba.
Oi, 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 oi.
Mambo vipi?
Vibe vibe kama lote wewe.
Kama kawaida. Kwa nini vibe baba?
Tuliwaambiaje? Tunakuja kuwauliza walipataje sare?
Ndio ilikuwa kauli mbiu.
Walipataje sare? Leo wamesema kwamba ni nguvu ya Mwigulu Nchemba. Ni nguvu, ilikuwa ni nguvu ya Mwigulu
Bana, leo Simba ameshinda lakini kwa mpira mkubwa, mpira mpaka umemwagika.
mpaka unamwagika, mpira mwingi mpaka unamwagika. Tumempiga Singida kipigo cha paka mwizi, kipigo cha mbwa koko. Tulimuuliza Singida, ulipataje suluhu kule kwanu? Ulipataje sare? Utakuja kusema Lupaso, ulipataje suluhu? Amesema ni nguvu ya Mwigulu. Amekuja kapigwa kama paka mwizi, kapigwa kama ngoma.
Leo Clatous Chota Chama, ukimwangalia Sakho, ukimwangalia Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke na wachezaji ambao wamepata nafasi, unaweza ukasema ni Barcelona ama Manchester City.
Ukisema Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Pape Ousmane Sakho, Jean Baleke, unazungumzia ni wachezaji wa kaliba ya ligi ya England, Ufaransa.
Bwana we.
Yeah.
Unalizungumziaje bao la Pape Ousmane Sakho? Amekuwa akishinda magoli, watu wanashinda, yeye anashinda magoli.
Kama lile goli la Pape Ousmane Sakho lingefungwa katika mashindano ya CAF Champions League, angechukua tena kiatu.
Kwa nini?
Ila tumewapa kazi TFF. Mmeliona goli la Pape Ousmane Sakho? Magoli kama yale CAF wanatoa tuzo. Je, nyinyi mnasemaje kwamba goli kama lile alilofunga Pape Ousmane Sakho leo ni goli ambalo linaingia katika draw ya magoli bora ya mwaka katika CAF Champions League? Ila Pape Ousmane Sakho ameamua kulifunga katika magoli ya NBC Premier League. Ukimzungumzia Sakho, Sakho ni kariba. Sakho ni kariba ya mchezaji wa kucheza ligi moja na Sadio Mane.
Jamani. Ebana, nataka tuzungumze hapa. Singida leo amechezea kipigo cha mbwa mwizi. Timu ambazo zinakwenda kukutana na Simba zijiandaeje kisaikolojia?
Sisi jue sisi tupo katika stendi. Yaani hili pila lilopigwa leo ni pila ambayo tunakwenda kupiga sisi katika mashindano yetu ambayo tulipo sisi ya CAF Champions League hatua ya makundi, tunakwenda kumfuata Oloya kwamba leo Singida amevamia mtumbwi wa Kibwengo, ameingia katika formula ya kwenda sisi kimataifa. Kwa hiyo leo hata kama angeingia Yanga mtumbwi huu alikuwa anachukua hicho kichapo. Kwamba sina sema kitu gani unajua? Hii leo ni inaitwaje unajua? Inaitwaje unajua?
Ebana Bigi,
Vipi unajua? Leo boli imetembea. Boli imetembea. Inaitwa Samba Loketo plus boli itembee. Lazima ufe. Samba Loketo plus boli itembee, lazima ufe.
ebana, mnaonekana kumkubali kocha Juma Mgunda pamoja na Robertinho, lakini bila kumsahau Onane. Hebu niambie, muunganiko huu ambao mmeamua kuwapa mapenzi makubwa 100% makocha wenu, wanawaridhisha kwa haya mambo ambayo wanawafanyia ndani ya club?
Ukizungumzia Roberto Alveira, Robertinho, unazungumzia Samba Loketo.
Ukizungumzia Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, unazungumzia boli itembee. Samba Loketo plus boli itembee, lazima ufe. Hata uaidiwe milioni 100 utaiacha hapo Lupaso, utakula goli 7 afu utarudi. Ndio maana naambia kitu kimoja kwamba Simba tunakwenda kimataifa, ila Singida amepanda mtumbwi wa kibwengo, kwamba ameingia katika mfumo wetu wa kimataifa, na sisi kuanzia leo tuna formula yetu kwamba hakuna mechi yoyote ambayo tunaweza kupoteza huko mbele, kwamba leo Singida lazima afe. Tunapasha msuli moto dhidi ya Al Hilal, Al Hilal ya Sudani, then tunapanda mwewe, tunakwenda kumfuata Oloya, tunakwenda tunamwambia Oloya akipata sare ashangilie. Katika mahesabu yetu sisi kwamba tumemchukua kocha wa Viper, kwamba tunaamini Viper tunampiga home and away.
Usiniambie.
Pointi 6.
Usiniambie.
Tunakwenda kumpiga Oloya kwao, si naomba sare tu. Tunapata pointi 7, akija hapa tunampiga 6 na 10 afu tumefuzu. Huyo Mwarabu tuachie sisi. Kwamba ataongea kikubwa, si mkubwa mwenzetu.
Unafanyaje? Bana, unaiona klabu ya Simba ikiwa na matumaini makubwa kurejesha kombe ambalo msimu uliopita tulipoteza?
Sisi mwaka jana tumekosa ubingwa NBC Premier League, ilituuma. Ila mwaka huu tunaongoza pointi 6. Tuna mechi moja na huyo anaotuongoza sisi pointi 6. Tunamwambia kabla hatujaonana naye kuna mechi moja ambayo sisi tayari tumeshaimaliza, atadondosha. Anapokutana na mnyama atakuwa anadaiwa pointi 3. Tutaifanya mechi yake kuwa kama fainali. Ndio na maana atajua kwamba kumbe hata kombe la mzunguko lina fainali, kwamba siku tutakutana naye tutamdai pointi 3 tu. Yani huu uongozi mpya ulioingia leo katika Simba unakwenda kupambana kuhakikisha kwamba mpaka tunakutana na Yanga kwenye mechi yetu sisi kwamba tunamdai pointi 3. Si umeelewa vizuri? Tunakwenda kumdai Yanga pointi 3 siku ambayo anakutana na sisi, tutapambana kuhakikisha kwamba anapoteza mechi moja. Hiyo atake asitake lazima apoteze.
Bana, kitu cha mwisho, Jean Baleke amerejea tena katika nyavu, Saido Ntibazonkiza, lakini pia John Bocco na yeye, hawa wapo katika chati ya magoli. Chama ameongeza tena assist kama kawaida yake. Unaionaje hii? Simba anakwenda kukusanya vituzo tuzo vyote vya ligi?
Chama anakwambia kila siku kwamba yeye lengo lake anapoingia uwanjani kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi. Haijalishi yeye anafunga au anatoa assist. Ukizungumzia Jean Baleke ana mechi ya pili katika NBC Premier League, mechi ya kwanza amescore, mechi ya pili leo amescore. Kwamba huu ni mwendelezo mzuri na pia ni mwanzo mzuri kuonyesha kwamba Jean Baleke ni ingizo jipya ambalo ni bora sana ndani ya Simba Sports Club. Ukizungumzia Saido ni mchezaji bora ambaye anakwenda kuwa top assist ya NBC Premier League 2022-2023. Ukizungumzia huyo nasemaje? Hii ligi ya mwaka huu, hii ligi ya mwaka huu, ili kombe hili si tunachukua. Huo ugomvi wao wa SportPesa na Yanga utawahusu wao. Na waambiaje kwamba kama wanajua wamemkosea SportPesa, basi wajue kabisa hata Faisali anatakiwa naye awe huru.
Bana, nasemaje? Wanasema maneno kidogo magoli mengi. Hiyo ndo klabu ya Simba. Simba 3 Singida 1. Mimi naitwa Dos Santos, Hamis JR, Pemo majina Kibazi. Niko na Michael Isaya nyuma kamera. Bye bye.